Leo kuna jambo ambalo limemtokea Zari the Boss Lady, na moja kwa moja kuna maamuzi ambayo Zari ameamua yachukue bila kusita wala kuomba ushauri kwa mtu yeyote. Na mara nyingi sana Zari akichukua maamuzi kama haya inakuwa ni maamuzi ya muda mrefu sana hadi Watanzania tunaanza kumkumbuka tena, inakuwaje umefanya hivi na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka vizuri, 2018 17 Zari alikuwa ni mtu wa mitandao sana, alikuwa anajibishana sana na mashabiki na vitu kama hivyo. Lakini ilipofika 2020 Zari kupitia Instagram akaandika na akaelezea kwamba sasa hivi nimechoka na sitaweza kuendelea na maisha ya mitandao tena. Zari mara kuanzia 2020 akapotea kabisa Instagram na alikuwa posti mara kwa mara na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ilisababishwa na comments mbalimbali mbaya kutoka kwa mashabiki. Sasa kuna kitu ambacho kimemtokea wiki hili Zari the Boss Lady, na alielezea kabisa kwamba hajapendezwa na namna ambavyo watu wanamvamia kwa maneno makali kabisa kuhusiana na hilo jambo ambalo limemtokea Zari. Kwanza kabisa, kama ambavyo najua sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani. Hivyo basi ndugu zetu Waislamu wote wanafunga. Na Zari pia kama ambavyo najua ni Muislamu na sasa hivi yupo katika mfungo. Sasa kuna kitu ambacho alikifanya katikati ya mfungo na mashabiki wengi hawakupendezwa na kile kitu ambacho Zari amekifanya, na wakamfokea sana, wakasema kwamba haipaswi kufanya hivyo ukiwa kwenye mfungo. Sasa Zari hakufurahishwa na hiko kitu, na moja kwa moja ameelezea A to Z kwamba ilikuwaje, alifanya nini na vitu kama hivyo. Basi nisikilize kwa makini kabisa uone ni nini ambacho Zari alikifanya na ni nini ambacho Zari amekifanya sasa hivi. Zari kupitia Instagram aliposti video akiwa anasikiliza nyimbo za dunia, nyimbo za ulimwengu, nyimbo ambazo hazina utukufu za wasanii wa Nigeria. Sasa mashabiki wengi moja kwa moja wakaingia kwenye DM ya Zari the Boss Lady na wakamwambia kwamba Zari, umeamua kufunga, basi jitahidi sana ufunge na uachane kabisa na mambo ya mitandao, lakini pia acha kusikiliza nyimbo ambazo hazina utukufu na nyimbo ambazo haziendani kabisa na kipindi hiki cha Ramadhani. Hivyo mashabiki wengi walianza kumtumia Zari kwamba si vizuri kusikiliza nyimbo kipindi cha Ramadhani, na nyimbo zako ambazo unasikiliza ni nyimbo ambazo hazina kabisa utukufu. Basi moja kwa moja hilo jambo Zari akufurahishwa nalo kabisa. Akaposti Instagram video akasema kwamba nimesikia na nisingependa kukutana na message kama hizi ambazo kila kukicha mnajaji maisha yangu kwamba nisikilize nyimbo gani na nisisikilize nyimbo gani. Kama wewe ulikuwa huna mpango wa kutosikiliza nyimbo hizi au kama wewe hautaki kusikiliza nyimbo hizi, basi Instagram au Snapchat umeingia kufanyaje? Hayo ndio maneno ambayo Zari anawaambia mashabiki zake kwamba sawa, yeye anasikiliza hizo nyimbo na zinampa furaha, lakini kwa yule mtu ambaye anamshauri Zari asisikilize hizo nyimbo, yeye mtandaoni anafanyaje? Ni jambo ambalo kiukweli kabisa namna ambavyo Zari alikuwa anaelezea ni jambo ambalo limemuumiza sana, na ameamua awachane wale wote ambao wanamsema vibaya kwamba ni tabia mbaya kusikiliza nyimbo ambazo hazina utukufu kipindi cha Ramadhani. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia kama wewe pia ni Muislamu na unajua vizuri kabisa taratibu za mfungo na nini, basi naomba uweze kuniambia kwamba unahisi kweli Zari alikosea au unahisi Zari alikuwa sahihi, kwamba yule mtu ambaye alimwambia kwamba Zari asikilize hizo nyimbo na yeye pia huyo mtu alikosea kwa kuingia Instagram pamoja na Snapchat. Inasemekana kwa kiwa kwenye mfungo hauruhusiwi hata kuingia kwenye Snapchat na nini. Hilo ndio jambo ambalo Zari alikuwa anaelezea hapa kwamba wote wana makosa. Yeye anasikiliza nyimbo za dunia, lakini pia huyu shabiki ameingia Instagram na pia amesikiliza nyimbo za dunia, na Instagram kuna vishawishi vingi sana na vitu kama hivyo, na imagine mtu anakuwa amefunga hivyo. Zari ameweza kueleza namna hiyo, lakini cha kushangaza zaidi, baada tu ya Zari kumjibu shabiki, Zari amejitoa kabisa Snapchat, yani yupo lakini haposti kabisa Snapchat. Hii ni siku ya pili Zari hajaposti, na akiposti basi ataposti maneno, sura yake ameacha kabisa kuposti, wala video zake ameacha kabisa kuposti. Na hii yote ni baada tu ya kupewa maneno makali kabisa na shabiki akiwa anamwelekeza kwamba si vizuri kusikiliza nyimbo ambazo hazina utukufu, ambazo haziendani na kipindi cha Ramadhani. Hilo ndio jambo ambalo limemkuta Zari, na Zari moja kwa moja akachukua maamuzi ya kutoposti video zake wala picha zake kupitia Snapchat. Asante sana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Zari kujiondoa kwa muda Snapchat pamoja na Instagram, kutoposti picha zake halisi. Asante sana, nikushukuru. Andika komenti yako hapo chini.
Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.